Kwa majina naitwa Daud Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Tena ni mwanachama wa bunge la Manyatta. Jambo la kwanza nataka kupongeza yule mama mwenye alikuwa anapinga hii uwanja wa ndege. Hii uwanja wa ndege. Jamaa ambaye alikuwa anataka kuendesha uwanja wa ndege ambaye anaitwa Adani. Huyo mama mimi nampongeza mara 10 kwa sababu huyo mama amekuwa na ujasiri mwingi sana. Amepinga Ruto na Ruto ametupilia hiyo kitu, ametupilia mbali. Huyo mama nasema ya kwamba Mungu azidi kuwa na wewe, uendelee kutetea Wakenya, kwa sababu William Ruto aliogopa. Alikuwa anajua hiyo Adani ikiendelea, vijana wataenda kwa barabara waandamane. William Ruto, wacha nikwambie, sio kila wakati ukisikia mambo imechemuka ati unarudi chini. Mambo ikichemuka unarudi chini. Unataka kuona vile Wakenya wana react. Hiyo haitawezekana hata kidogo. Wacha kudhulumu Wakenya. Umeangamiza Wakenya muda mrefu sana. Sasa hiyo Adani unakondisha na pesa unataka hapa na Adani unakondisha. Hiyo pesa unapeleka wapi? William Ruto. William Ruto, tumetoseka na wewe kabisa. William Ruto, tumetoseka na wewe. Hakuna haja uanze kutudanganya kila wakati. Unaenda unauza uwanja ndege, unauza kila kitu. Unataka ati tukupigie makofi. Wenye wanaweza kukupigia makofi ni wale ambao hawajielewi hata kidogo. Jambo lingine, hiyo ujumbe mimi nataka iendee watu wetu kutoka Western kwa jumla, Waluhya. Waluhya mmetumika sana. Watu Waluhya mmetumika sana na serikali.
Waambie,
Waluhya mmetumika sana.
waambie.
Wakati Chebukati alitumika akaiba kura, alipia Raila Amolo Odinga kura. Saa hii tena mmesema Wetangula ikikaribia 2027 ndio mnataka kumchagua akwe mkubwa wa IEBC, akwe chairman wa IEBC. Kwani hii Waluhya, kwa nini mnapenda kutumika hivyo? Waluhya nyinyi hamna msimamo. Kwa nini mnapenda kila wakati serikali inawatumia vibaya? Kila wakati serikali inawatumia. Kwa nini hamwezi kuwa na kama viongozi wengine? Kama Maraga vile aliwekwa, alitupia hiyo uchaguzi mbali. Alisema iwe liwalo, hiyo uchaguzi sio ya ukweli. Maraga alitupia mbali. Kwa nini hamwezi kuwa na msimamo nyinyi Waluhya? Nyinyi jamii ya Waluhya, mimi nawaambia ukweli. Na kama hamwezi kuwa na msimamo, hakuna siku Mluhya anaweza simama kiti tuseme ataweza kuwa na msimamo atetea Wakenya. Kwa sababu nyinyi mnapenda kununua na kitu kidogo. Nyinyi mnapenda kununua na kuku. Sasa kuku itawapeleka wapi nyinyi Waluhya? Mimi nawaambia nyinyi ni watu kama mimi. Siwezi ona watu ambaye mnajua sheria, eh? Watu ambaye mnajua mambo mingi, ati mnadanganywa, ati mnalipa pesa kidogo ndio mnaingia mahali mnachanganya vitu. Mimi najua Chebukati mahali penye yako, labda huyo jamaa sijui kama alikufa kitambo, kwa sababu kuna wakati nilisikia breaking news ati amekufia chairman. Niliona mara tatu breaking news. Huyo jamaa sijawahi sikia tena wakirudia kumweka kwa news ama kuonekana mahali popote. Huyo jamaa kama alikufa, alikaushwa, ako mahali. Wakati huo uongozi ikitoka ndio sasa watasema jamaa amekufa. Kumbe alikufa kitambo. Chebukati ni mtu aliharibu Kenya. Hii shida yote ni Chebukati alileta. Tena Wetangula ndio huyo ati ni spika. Wetangula umepewa spika na unaanza kosa kujipiga kifua. Unasumbua Kenya mzima, unaweza kusema huyu mtu ni mbaya, mnatoa. Mtu yule mwenye ako na ujasiri, mtu yule mwenye anatetea wananchi ndio mnapiga vita. Kama huyo jamaa anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mambo yake haikuwa mambo mengi sana. Kama nyinyi viongozi, mambo yenu sio mzuri. Hakuna kiongozi hata mmoja mwenye anafanya mazuri. Viongozi nyinyi wote ni warafi. Hakuna kiongozi hata mmoja. Mnajifanya nyinyi ni wazuri, ni watakatifu, lakini yenu iko motoni. Tunawategea kwa ground. Wakati mnakuja ndio mtajua. Ndio mtajua sisi ni nani. Sisi wananchi wenye tuliwachagua mtufanyie kazi, sasa mnaanza kupiga mdomo.
Mnaanza kututarau. Mtaanza badala muende huko bunge muende kutupigania, kuenda bunge ni kupigania mambo yenu, ni kuongeza mshahara na kuongeza vitu zenu, allowances mnajiongezea. Lakini wananchi wa kawaida, wananchi ambaye ni maskini, hamtetei hata kidogo. Huko ni mambo yenu mnajitetea. Jambo lingine niliona chama mwingine kutoka Moro, sijui alikuwa anaitwa Kimani, alikuwa anaongea ati mahindi juu mahindi imeanguka. Sasa mahindi ndio tulikuwa tunalia, mahindi yaanguke ifika hata gorogoro moja shilingi 30, watu wasikufe njaa. Mahindi yaanguke kabisa. Msituambie tena mahindi yaende juu. Yaende juu kwa nini? Wacha mahindi iteremka chini, watu wa, kila ule maskini apate chakula kule. Ati saa hii ndio mnaanza kulia ati mahindi imepandishwa, ati bei imeharibiwa kwa nini? Wacha mahindi ishuke chini, watu wapate chakula. Chakula ndio kitu ya maana. Kama serikali, nisikia William Ruto ulikuwa unadanganya Wakenya ati umebadilisha mambo, Ati umebadilisha uchumi. Watu wengi wanakusifu tu bure, ati umebadilisha uchumi gani umebadilisha? Na watu wanahangaika. Ni wapi? Ni Uganda umebadilisha Uganda ama ni Kenya? Ni nchi gani umebadilisha? Ama ni huko Nandi ndio umebadilisha? Ndio naanza kutuambia umebadilisha. Hujabadilisha Kenya mzima. Niliona mlichagua kaunti 6 ati wanataka kupiga kura finance bill. Ati hiyo finance bill tena inataka kurudi. Kama mnataka Kenya uungue, rudisha finance bill tena. Ndio mtajua Wakenya wako na kara gani. Ndio mtajua pia watabadilika kara wakue kama kinyonga. They will change their color like a chameleon. It will become like a camouflage. Changing color of a chameleon. Watabarika, Wakenya watabadilika sura yao. Msitudanganye, sisi Wakenya sio wajinga kila wakati. Mkienda mahali ati mumefanya hivi. Sasa ulikuwa unadanganya mambo mengi kwa parliament. Sasa hiyo mambo ulikuwa unadanganya Wakenya ati umefanya sijui nini, umebadilisha sijui nini. Wajinga ndio unaweza danganya. Sisi sio watu werevu ambaye wameona vile nchi imeharibika, wasi danganya Wakenya. Mimi naona kabila yako wengi Wakale. Saa hii ndio tunafanya kazi nao security. Na mimi najua Wakale mko na mashamba kubwa. Sasa ni kulegea mnashindwa kulima ama ni nini? Kama ingekuwa sisi huko Kisii, huko upande wa Kisii, kama tungekuwa na mashamba kubwa, haki singekuja town kutafuta kazi. Hawa vijana wengi Wakale ukitembea tuseme Kenya mzima, security population ni Wakale. Kwa sababu hawana chochote na tena ni watu ambao hawajasoma. Hata OB wakipewa OB waandike hawajui hata kuandika. Hata jina lake hawajui kuandika. Wanaenda wanaforge ma certificate, wanakuja wanaajiriwa kazi. Kupewa OB kuandika kitu hajui kuandika OB. Sasa sisi wengi wao sisi ndio tunawasaidia kuandika OB. Kwa sababu hawajui chochote. Wacha niwaambie Wakenya wenzangu, tusidanganywe tena. Uhuru Muigai Kenyatta alituonya kabisa. Afadhali mlevi mwenye anakunywa pombe, mwenye anaongea ukweli, kuliko mtoto wa Mungu mwenye anapeana ahadi ya uongo. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakunywa pombe vile walikuwa wanasema, alikuwa anavuta bangi vile walikuwa wanasema, hiyo mambo yote takataka yote walimwekea. Eli mwenye anakunywa pombe, mwenye anavuta bangi, bora afanye mambo mazuri, sio watu wenye wanatuambia ni watakatifu, baadaye wanadhulumu Wakenya. Hiyo itawezekana hata kidogo. Saa hii kimekuramba, watu wa kanisa wamekukataa, hawataki mambo yako kwa sababu uliwadanganya na ile pesa ulikuwa unawapea. Hata saa hii sisi juzi walikurudishia pesa yenye ulikuwa unataka kuwapea. Watu wa kanisa, mimi nataka niwaambie, tafadhali tumikia Mwenyezi Mungu, wacha kutumikia binadamu, kwa sababu binadamu ana mbinguni yake. Hakuna binadamu mbinguni ya binadamu mahali penye atakujua. Binadamu anakupeleka jehanamu. Msikubali kupewa pesa. Pesa ni chanzo ya mauti. Pesa, mtu akikupewa pesa, mambo mingi ya dhambi ni pesa. Watu wanafanya dhambi Ndio wapewa pesa. Kama William Ruto unatuletea mambo ya ushoga hapa Kenya, ati mwanaume aoe mwanamume mwenzake, unapewa bilioni 16. Wacha nikwambie William Ruto, Mkenya mwenye hana akili ndiye atakurudisha 2027, lakini mwenye ako na akili hawezi kubali vitu kama hizo. Ati kwani wanawake wenye wako na sura mzuri, wenye waliumbwa vizuri, wenye unaangalia unapendeza nao, ati unatuambia ati tutamani wanaume wenzetu. Hiyo mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe katika jina la Yesu.
Washindwe, washindwe.
Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Na ulitembea kwa makanisa ukadanganya Wakenya, ukawaambia wewe ni mtu wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu inakuaje leo unatuambia wanaume waone na wanawake waone? Hiyo ni Mungu gani? Eh? Kwa nini wewe mwenyewe ulioa Rachel ukazaa watoto, mmoja akiwa ni Sarini, mwingine akiwa ni George na wengine wengi wenye umezaa? Kwa nini Mungu alikupea kipawa ya uliangalia Rachel Ruto ukaona ni mwanamke mrembo ukamuoa? Kwa nini utuambie ati mwanaume waoe mwanamume mwenzako? Hiyo itawezekana hata kidogo. Kwa Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaenda kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu wanaangamia na waweze ona ufalme wa Mungu. Kama wewe mwenyewe kwa nini hukufanya vitendo kama hiyo ati wewe mwanaume mwenzako na wanaambia watu wengine? Hiyo ni dhambi kabisa. Hiyo itawezekana. Wakenya wenzangu, sina maneno mengi. Mungu awabariki na tuangalie 2027. Asante sana Wakenya wenzangu.